Ukiona timu inachukua tuzo zote manake hiyo timu ni bora. Hatujachukua ubingwa kwa kubahatisha, tumechukua ubingwa kutokana na ubora wa timu yetu ambao umetamalaki kila eneo. Tuna golikipa bora na mind you, aliyechukua tuzo ya golikipa bora ni golikipa namba 2 wa Simba Sports Club. Just imagine kama angecheza golikipa namba 1. Mfungaji bora ni mshambuliaji kutoka Simba Sports Club Selemani Mwalimu. Na Selemani Mwalimu, ndugu zangu waandishi wa habari, Selemani Mwalimu amewafunga Yanga mara mbili mfululizo.
Na ipi sasa?
Amewafunga kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC pale Zanzibar na amewafunga jana. Jambo nyingine kuhusiana na ubora wa waamuzi nitaka kusema. Nyie si mnaonaga Diarra namna ambavyo anakoromea waamuzi wetu? Si mnaonaga namna ambavyo anawakoromea? Jana mmeona amefanya hivyo?
Hapana.
Jana mmeona Diarra anamkoromea mwamuzi?
Au pengine anakumbuka adhabu ya juzi hapa. Adhabu pengine.
Baada ya penati mliona anamfuata mwamuzi kumkoromea?
Hapana.
Mnajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu anamuogopa yule mwamuzi. Waamuzi wetu wanakosa kuthubutu, wanakosa kujiamini. Una kadi mfukoni, mchezaji anakuja anakuzonga zonga, kwa nini usimwadhibu? Wanakosa huo uthubutu, wanakaa pale wanaogopa ogopa. Lakini kwa nini jana Diarra hakumsumbua mwamuzi? Kwa nini hakuenda kumkoromea? Kwa nini hakuenda kumfanyia vurugu? Kwa sababu anajua nikimfuata huyu anajiamini na kazi yake, anaijua kazi yake, ataninyoa. Sisi watu wetu wanakosa huo thubutu, wanakosa hali ya kujiamini. Sheria inakuruhusu mchezaji akikuzonga zonga kama sio nahodha unamuonesha kadi. Hawafanyi hivyo, wanalemba lemba tu. Umeona ile mechi ya Dodoma na Mtibwa na nani, mwamuzi anabuguziwa, anadhalilishwa, amekaa tu maskini Mungu hivi. Sasa nani atakupa mechi kubwa wa namna hiyo? Huna uthubutu wa kusimamia sheria. Lakini jana mmemwona amefurukuta, alikuwa ametulia tu namna hii, anasubiri kufungwa na Gomez. Kwa hiyo Gomez ndio mchezaji ambaye amewafunga mechi mbili Yanga, amewafunga kwenye NBC na kawafunga kwenye Muungano, bado tarehe 3.
Inaonekana
Pacome alikuwa anaenda kushambulia, kuna clip ikakuonyesha, kamera ikakuonyesha ulikuwa unashusha pressure hivi.
Mechi ilikuwa ngumu, lazima tukiri. Kwa hiyo pressure, homa lazima zipande. Haikuwa mechi ya kustarehe, ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kila kitu hadi mapigo ya damu yalikuwa muda mwingine damu ilikuwa inatoka kwenye mishipa ya damu inapita kwenye mishipa ya hewa. Mambo yalikuwa magumu sana.
Kumalizia Nickson Kibabage, licha ya kuwa na kiwango bora, kombe lake la kwanza Msimbazi.
Bado la pili, bado la tatu. Kikubwa Mungu tu. Swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho. Mnasikia kengele ya kanisani eh?
Hiyo anaitwa.
Ili kanisa kongwe hili. Amejenga mkoloni hiyo. Kanisa la zamani sana. La kitambo kweli kweli.
Kwa mitaa yako ni zamani sana. Kwa mitaa yako.
Posta eh? Posta nimeishi sana. Mechi ya tarehe 3 itakuwa ni ngumu maradufu ya hii ambayo tumecheza jana. Kama unadhani jana umeona mechi ngumu, basi tarehe 3 ndio mtaona mechi ngumu zaidi, kwa sababu kwanza mpinzani wetu amepata hasira baada ya sisi kumfunga, lakini pili Simba tumepata hali ya kujiamini baada ya kushinda jana. Sasa tunaelekea kwenye hii mechi kukiwa kuna vitu viwili hapa. Sisi tumejiamini, yani tumepata hali ya kujiamini, confidence level yetu imepanda, lakini mpinzani wetu baada ya kumfunga jana hasira zake na yeye zimeongezeka. Kwa hali ya kujiamini na hasira za mpinzani zinakwenda kukutana. Kikosi kimerejea leo kutoka visiwani Zanzibar. Muda huu vijana wanapumzika tu kidogo. Baada ya hapo tunaingia kambini wa leo leo.
kwa ajili ya kuanza maandalizi ya tarehe 3. Sina hakika performance ya kiufundi itakuwaje, maana jana wachezaji wa timu zote mbili walikuwa wako hoi kweli kweli. Sina hakika kiufundi mechi itakuwaje, lakini naweza nikaashumia kwamba itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi bora, ni mechi ya kwenda sisi wana Simba kwenda kupigania uhai wetu katika ligi kuu ya NBC msimu huu.
Mparo umerejea nyumbani?
Nimerejea. Najua yule mwamuzi angekuwa ni mwamuzi wa kibongo, ile penati baada ya Chama kukwatuliwa, najua angefanyaje?
Angefanyaje? Mfano
Angeweka mguu hivi, alafu angefanya namna hii.
Mwamuzi.
Mwamuzi wewe kwamba hakuna penati hapa, alafu anageuka anawaita namna hii, anamnyanyua Chama pale, nyanyuka twende.
Level.
Akiwa amekaa hapa anatoa macho kweli kweli, kama yuko serious, anatoa macho namna hii, hapo anafanya namna hii
Ile ilikuwa nyepesi sana semaji, angeiona
kwamba hawezi kuona,
hata semaji.
Alafu anageuka anamnyanyua yule mchezaji ambaye yuko chini pale kwamba nyanyuka tuendelee na boli. Yeye anamnyanyua Chama, nyanyuka tuendelee na boli. Mimi nawajua.
Umeshakuelewa semaji?
Nawajua. Kuna mechi moja hapa Kibu almanusura uliwe. Kuna mechi Kibu alichezewa rafu ndani ya 18. Alichezewa na Baka, alichezewa na Mudathiri, alichezewa rafu Kibu Dennis.
Yes.
Haki ya Mungu, yule mwamuzi hakuweka penati hata moja. Haki ya Mungu, alikuwa anafika tu pale anapangusa wa wa wa, anamnyanyua Kibu namna hii mpaka huruma. Sasa Kibu kulalamika hawezi, maskini ya Mungu, anapiga tu, anapiga chini hivi ananyanyuka. Tumedhulumiwa sana, lakini kazi imeanza kuonekana hivi sasa.
Hii ndio ubaya bwera season 2.
Na mimi niwaambie waamuzi wa Tanzania wanapaswa kuona wivu kwa hiki kinachoendelea. Imagine mechi ya Muungano ambayo kiuhalisia Muungano ni bonanza, watu hawana imani nao, tunakwenda Kenya, wanapaswa kuona wivu, wasifikiri wanaonewa. Tanzania tuna miaka 60, si ndio? Wamechezesha wao kwa miaka yote 60, watu hawajaridhika. Ndio maana yanafanyika yanayofanyika sasa. Kwa hiyo wasimnyoshee mtu kidole, waboreshe kiwango chao.
Unawaambia nini sasa Isamuhyo mchezo unaofuata?
Wakaribie Meja Isamuhyo.
Isamuhyo ni njema.
Jana golikipa upande wa pili anaonekana kwa namba 9.
Alikuja kushambulia.
Alikuwa kama Selemani Mwalimu Gomez wakati wa
Nikupagawa.
Ilikuwa ngumu sana.
Pumzi ya moto inaingia hapo yenye mchanganyiko na ubaya ubwela. Na tucheki na wowote.
Kusema kwamba haijaisha.